Katika siku leo enjoy mbona enjoyisha.
Mume wangu, mbona umewahi kurudi leo kazini na umekuja bila taarifa?
Nitoe taarifa nyumbani kwangu.
Nani bro? Mimi hapa huku ni mgeni. Sijawahi kuja tangu nizaliwe. Huyu mwanamke ndo kanishawishi mimi niingie humu. Mimi sikutaka wala sikupenda. Ni kihelehele changu. Naomba nisamehe ndugu yangu.
Wewe.
Ndio.
Huyo ni mke wangu. Tena mke wangu wa ndoa. Sijui unanielewa? Au kujua kwamba huyu ni mke wa mtu?
Nani? Najua.
Ah, toka.
Nitoke.
Toka!
Ndio.
Mume wangu, naomba unisamehe, shetani tu kanipitia. Sirudi tena kia Mungu na kuahidi mume wangu.
Unaweza kuniambia mimi kwako nakosea wapi? Ah, no. Niambie. Unaona mimi kuna kitu nakikosea kwako.
Mume wangu, uko busy sana na kazi. Ukosa hata muda kukaa na wewe. Mimi ni mwanamke mume wangu. Kuna muda nahitaji kuwa karibu na wewe. Lakini nafasi kwako siipati, na ndio maana kimetokea kitu kama hichi mume wangu.
Mke wangu, naomba unisamehe mimi kwa kuwa busy na mambo yangu. Lakini pia nami nimekusamehe.
Asante mume wangu.
Naomba uniandalie chakula mimi. Wow.
Sasa hivi mume wangu.
Salama tu sio? Ah, nimechukua likizo miezi hiyo mitatu. Na hii yote ni kwa sababu ya wewe mke wangu. Nataka unione, nataka niwepo hapa nyumbani. Usiku, mchana, asubuhi. Usiku, mchana, asubuhi mpaka unichoke. Nataka tuyamalize mambo yetu yote ya maugomvi humo ndani.
Sawa, nimefurahi kusikia hivyo.
Umefurahi? Cheka basi. Ah, umepika humo ndani.
Tayari.
Maana ndo shaanza kukaa.
Basi twende ukale.
Haya.
Hivi unajua una hatari wewe?
Hatari ya nini?
Nimekwambia mume wangu nyumbani yupo sasa hivi ana likizo ya miezi mitatu.
Sasa mimi nimemisi, nataka kukuona na kuonaje?
Sawa, si nilikwambia nitakuja kwako. Hapo umefuata nini?
Nimekusubiri mpaka nimechoka.
Umenikera, sijapenda kiukweli. Au nataka mimi uniniachanishe kwenye ndoa yangu?
Umenuna?
Nimenuna ndio.
Usinune bwana. Yaani kwanza nikikuona mwenzako akili yote inavurugika. Mwili wote unavurugika. Eh? Yaani nikikuona akili inazunguka, zunguka, zunguka, zunguka mwenzako.
Yaani wewe. Basi
Nikuage kidogo, nikukumbatie, nikupige mabusubusu kidogo.
basi.
Unaonaje?
Nini?
Na leo unaweza kuniambia unakosa nini kwangu?
Amna nachokosa mume wangu.
Narudia tena. Naomba uniambie. Unataka nini?
Sawa mume wangu, una likizo ya miezi mitatu nyumbani. Lakini naona muda wote uko serious. Yaani haunichekeshi, sipati muda wa kucheka, kufurahi na wewe. Na mimi muda wote nahitaji furaha, napenda kucheka mume wangu. Sasa nikitoka nje kama hivi nakutana na vijana wadogo wananichekesha. Kwa mume wangu ndio maana inakuwa kama hivi.
Kwa nataka mke wangu mimi ucheke tu, si ndio? Ufurahi tu.
Mume wangu, haki ya Mungu, haki ya Mungu mume wangu, nitafurahi. Yaani napenda tu nichekeshe mume wangu.
Kabisa.
Ndio.
Okay, tena nyumbani basi.
I swear to God, mimi sitaki tena. Haya mapenzi yameshanitema. Halo, wenga wana maana tena washenzi hawana huruma, kutinda nyusi na virasta kwenda jimu kukesha ila
Sasa wewe kinachokufanya ukiwa huko nyuma ni nini?
Mimi naogopa tunaweza tukaonekana hapa.
Kumbuka wewe ni mke wa mtu, tuingie ndani haraka haraka jamani, muda umeshaisha. Au wewe ni primary, wewe ni wa shule, mtoto wa shule. Unaogopa nini wewe wewe ni primary, nataka nijue. Eh? Twende ndani muda haraka haraka. Wewe ni mme, eti mme, wewe ni mke wa mtu. Sasa unaanza kunipigia na magoti ya nini jamani, wakati ndani tumeshafika?
Mume wangu, naomba unisamehe.
Nyamaza! Hebu naomba leo niambie unakosa nini kutoka kwangu?
Mume wangu, kusema ukweli mimi hata sijui nataka nini.
Yes, hilo ndio jibu sahihi. Hilo ndio jibu sahihi, ni kwamba hauelewi unahitaji nini kutoka kwangu. Na sio wewe tu, asilimia kubwa ya wanawake wa kileo wa kisasa hawaelewi nini wanahitaji kwa mwanaume. Hamjui mnataka nini kwetu sisi. Utakuta mwanamke anamtafuta mwanaume mwenye pesa, anampata huyo mwanaume mwenye pesa. Ah, mwanaume anaanza kumpa hizo pesa ambazo anazitaka, aende sijui saluni akafanye sijui mawigi sijui akafanyaje, aende sijui abadilishe kucha. Lakini huyo mwanamke cha ajabu, utakuta oh, sijui huyu mwanaume anipe muda wangu wa kutosha, yupo tu anatafuta pesa, mimi sijui hivi na hivi na hivi, namuhitaji yeye hayupo. Haya, anakaa sasa huyo mwanamke anaanza kutafuta mwanaume ambaye anaona yeye ni kabwela, atakuwa naye muda wote, analalamika. Oh, huyu mwanaume mimi nakuwepo naye kila muda, atafuti hela, mimi nakosa hela, natafuta hela za kununua sijui simu, sijui za nini nini. Ni washenzi, hamjui mnataka nini kwetu sisi. Hamjui. Ni ushenzi tu, ni ujinga tu, ni umalaya tu. Eh? Hivi mbona mnatuumiza sana nyinyi? Mbona mnatutesa sana nyinyi? Eh? Sisi tunaumia. Sisi tunateseka. Sisi tunaumia. Sisi tunateseka. Haya sasa. Oh, mimi mwanamke nahitaji mwanaume ambaye ananijali, ananitumia message kila muda, sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Anapata huyo mwanaume. Mwanaume anaikea hizo nafasi. Anafanya hivyo, anatuma message mchana, asubuhi, usiku. Utakuta oh, huyu mimi ananisumbua, anganganganganga, sijui nini nini nini, ananibana bana. Hivi mnahitaji nini nyinyi? Tufanye nini sisi wanaume? Eh? Tuwape nini? Eh? Tuwape moyo, moyo mnacheza chezea. Mnautupa tupa tu, mnaufinya finya tu hivi. Eh? Mnataka nini? Eh? Ah. Umeniumiza sana.
I swear to God, mimi sitaki tena.
Serious. Nimeumia sana.
Haya mapenzi yameshanitema.
We.
Halo, wenga wana maana tena washenzi hawana huruma, kutinda nyusi na virasta kwenda jimu kukesha ila bado naachika.
Kimya. Kimya! Nitakuja nikuue. Black Pool.
Na kama nikipenda tena aswatu mapipo nitakuwa na chisika. Nasema go fine, haya mapenzi hayafai.